Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatwenda kwa mtandaoni. Tupo na Kalima Story pamoja na Fahyvanny. Fahyvanny bana ameendelea kuonekana ni mtu ambaye anatia huruma sana, ni mtu ambaye analeta huzuni, ukimwangalia paka unamuonea huruma. Hasa kuna madada ambao wanakuwa wanamuonea huruma, wanasema kwamba da, mimi viatu vyake siwezi kuvivaa, viatu vyake havinitoshi kwa situation ambayo anapitia sasa hivi, kwa sababu mwanaume amekuacha, halafu mwanaume anaenda kuchukua mwanamke mwingine. Kibaya zaidi pia huyu mwanaume umemzalia mpaka mtoto, lakini still amekuja kukuacha akaenda kuoa na mwanamke mwingine. Kwa kile kitu kinakuwa kinamuuma, kinawauma watu wengi sana, hasa madada wanaamini kwamba wanaume sisi hatuna upendo na hatuna huruma, lakini sisi tuna huruma sana, tuna upendo, ila tu kuna sababu ambazo zinapelekea mpaka watu wanaachana. Huwezi jua sababu ni nini ya ndani. Unajua kuna zile sababu za nje nje, mtu anasikia kwamba mara kwa anapenda mambo ya photoshoot vitu kama vile, lakini kuna sababu ambazo ni za ndani kabisa za msingi, kiasi kwamba hata kama ni wewe unasema da, hapa lazima niachike, hapa hamna namna, siwezi kuendelea kung'ang'ania. Sasa Kalima Story ameweza kuposti picha moja, video ya mwanadada Fahyvanny kule TikTok, akiwa vile mdada fulani ana huzuni sana, kama vile anataka kulia hivi, ana huzuni. Kwa hiyo watu wakahisi kama vile ni situation ambayo anaipitia kwa sasa, yani hivyo unavyomuona ndivyo maisha yake kwa sasa anayopitia kulingana na Rayvanny kuwa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo mwanadada Fahyma anajisikia vibaya. Kalima Story amekuja kuweka post video na kusema kwamba da, akaka emoji fulani ya kulia, akasema kwamba anamuonea huruma sana mwanamke mwenzangu, jamani, hebu tumuoneni huruma. Mapenzi, mapenzi jamani, mapenzi ni hatari sana. Baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, nyingi nyingi sana. Wa kwanza anasema kwamba tushapata bwana, koma, kali koma, usitutishe. Wanasema kwamba kwani Rayvanny ndiye mwanaume peke yake? Mwanaume ukimwonyesha kwamba bila yeye huwezi kuishi, hapo ndipo anapata kiburi na anavimba. Kwa hiyo ni bora asionyeshe huruma za hivyo. Huyu mwingine anasema kwamba mwanamke ukiachwa, hutakiwi kuonyesha madhaifu, asimame imara alafu afanye mambo yake mengine. Anasema kwamba avute subira ili nalo litapita, kwa sababu ni sehemu tu ya maisha. Pole sana, nahisi maumivu, anahisi maumivu makali sana huyu anasema. Anasema kwamba ndio maana wanachoma moto wa wanaume. Jamani, watu wanawake mnasikiza na makasiriko. Anasema kwamba atafute boyfriend mwingine na yeye, kukaakaa mpweke hivyo ataumia kila siku. Sasa hivi hapo angekuwa vacation, hana habari kabisa na mwanaume wake huyo ambaye ameshamwacha. Anasema kwamba kibaya zaidi kinachoniuma mimi, mwanaume umemwamini mpaka kufikia hatua ukamzalia na mtoto, lakini mwisho wa siku anakuja kukuacha. Ndio maana Grace ameamua kumchoma moto yule mwanaume. Da, wanawake sasa hivi Grace ameshakuwa vile ndo wa mfano. Kwa hiyo anamwambia na Fahyvanny amchome moto Rayvanny, au anasema kwamba jamani, tuyafanye yaliisha sasa. Uliposti sio hujui kama unamuumiza mwenzio. Hebu acheni kuposti mambo ya kipuzi kama haya. Wanasema kwamba hebu atupishe wanaume, kwani ni moja wameisha duniani. Kwanza alivyokuwa na Rayvanny Lei alikuwa anajilazimisha tu kuwa naye sababu ya mtoto, kulikuwa hamna mapenzi pale. Rayvanny alikuwa anampenda kisa tu mtoto. Ngondo umesema hayo, lakini huwezi jua. Unasema kwamba siku Rayvanny akaenda kumsalimia mwanae abebe fire extinguisher amchome moto. Eti la sivyo atachoma moto, manake Rayvanny abebe fire extinguisher ili akiwasha moto, Rayvanny anawasha fire extinguisher anazima. Huyu anasema kwamba maskini kila kalia mpaka kavimba macho, jamani hadi huruma. Wanasema kwamba si alisema haachi huyu, leo kiko wapi? Anasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani, kaachwa tu. Anasema kwamba sema fresh tu, haya yote ni maisha, hamna namna.
Wanasema kwamba saa huruma ya nini jamani? Wanasema kwamba heka heka haziwezi huyu mtoto. Wanasema kwamba du, hadi nimemwonea huruma. Wanasema kwamba Kajala wanaenjoy tu Zanzibar na mkwe wake. Wanasema kwamba ala, mambo ni moto. Wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ampe nguvu na subira katika kipindi hiki kigumu. Wanasema kwamba hebu mwacheni mtoto wa watu jamani, nyie ndio mnamfanyaga watu wanajiua kila siku muongelea da. Wanasema kwamba kwa hiyo tumuonee huruma wengine eti tumuonee huruma yeye achukuliwe na Rayvanny alafu sisi tutoke na nani? Wanasema kwamba awaze jamani. Wanasema kwamba kuna muda pia alimliza Rayvanny, sote tukamuona Rayvanny boya analia kisa mapenzi mpaka akatunga na nyimbo, au umesahau? Kwa hiyo Rayvanny ni wakati wake wa kulipizia hayo yote. Anasema kwamba da, Mwenyezi Mungu awasamehe hawa viumbe vyake, wakichoma moto wanaanza ngwe, wanabwetuka kama nini. Anasema kwamba du jamani, imemwonea huruma sana. Anasema kwamba ndio maana wanaume wote ni umbwa. Just imagine mtu anaacha pisi kama hii alafu anaenda kwa mwanamke kama Paula. Huyo anasema kwamba nini, lakini jamani, mimi nimemwonea huruma kiukweli. Hiyo video inasikitisha, kiukweli inahuzunisha sana. Mwingine anasema kwamba tumshauri tu huyu dada anyamaze kulia. By then ana mtoto atulie, alee mtoto wake. Huyu anasema kwamba ndio maana wanatembea na vidumu vya petroli siku hizi wanawake. Kwa hali hii kiukweli lazima mtu aungulie ndani. Da. Wanawake asili wanatutishia amani kwamba sasa hivi ni mwendo wa vidumu vya petroli. Unasema kwamba huo ni unafiki, unamwonea huruma wakati unacheka. Hawa wanaume ndio maana wanachomwa moto. Unasema kwamba kumbe wewe Kalima Story ni mwanaume ndio maana ukawa mbea wa Diamond. Unasema kwamba yani wewe sikuwezi. Unasema kwamba huyu demu alikuwa manzi yangu, baada ya kutongozwa na Rayvanny akaniacha, akajua akayapata maisha. Kiko wapi Shenzi sasa hivi? Nani huyu? Kwamba huyu demu alikuwa ni manzi wangu, baada ya kutongozwa na Rayvanny akaniacha. Sasa hivi kiko wapi? Huenda lakini kwa sababu nimeangalia huyu jamaa ana followers kama 41,000. Kwa hiyo huenda ni kweli alikuwa anatoka na Rayvanny. Wanasema kwamba kabaki na jina la mapenzi, mapenzi mabaya sana, Sala in Sala Voice. Wanasema kwamba apambanie tu hali yake, maana sio sema apambanie tu hali yake, maana sikio la kufa alisikii dawa. Tulimwambia akajiona yeye ndo yeye. Kuna mwingine naye kajichanganya, ngoja tumpigie tarumbeta sijui. Wanasema kwamba waache aliye tu, maana aliyataka mwenyewe. Wanasema kwamba dili mapenzi yanatesa sana jamani. Wanasema wakati wa kutesa kwa zamu jamani, aendelee kuteseka tu, mapenzi ni yetu sote na sisi tunashateswa sana. Wanasema kwamba mimi simuonee huruma hata kidogo, si aliondoka mwenyewe, alifikiri atabembelezwa kama alivyoondoka mara ya kwanza. Safari hii Mnyakyusa naye kaamua kuchuna. Kwa maana kama alijiondoa yeye mwenyewe. Na Rayvanny amesema kwamba okay, this time sikubembelezi, endelea na maisha yako. Wewe una maoni gani? Weka comment yako na sisi tutapita nao, na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akibless.